Amina, amina. Mungu awabariki.
Amen. You may be seated just for a moment.
Naweza mkaketi kwa muda.
I would like to welcome you to the house of the Lord,
Nawakaribisha katika nyumba ya Bwana,
to the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
And I bring you greetings
Na waleteni salamu
from the United States, Tucson, Arizona.
toka Marekani, Tucson, Arizona.
That's our little home there.
Na hapo ndio kuna nyumba yetu ndogo.
And I have my dear wife and three children
Nina mke wangu mpenzi na watoto watatu
that I bring them greetings to you.
ambao wanawaletea salamu zao.
Amen. God bless you.
Amina. Mungu awabariki.
And our little church there in Tucson,
Kanisa letu dogo kule Tucson
they have been fully supportive of me coming here
wameniunga mkono sana mimi kufika hapa
to share in the ministry with you fine people.
ili nishiriki katika huduma na nyinyi watu wazuri.
I have been taken care of very, very well here.
Nimehudumiwa vizuri sana hapa.
Our driver, Brother Moses,
Dereva wetu ndugu Musa
and the interpreter from yesterday, Brother Eric,
na mfasiri wa jana ndugu Eric
along with Brother Hughes,
pamoja na ndugu Yus
they've taken very fine care of me.
wametuhudumia vizuri sana, wamenihudumia vizuri sana mimi.
And I say, thank you, Lord Jesus, for that.
Nasema asante Bwana Yesu kwa hilo.
Amen.
Amina.
We look forward to the meetings coming forward.
Tunatazamia mikutano inayokuja
We had a wonderful time with the ministers.
ambapo tumekuwa na wakati mzuri na hudumu.
And as you continue to pray for the services, the Lord will give you what you expect.
Na mkiendelea kuombea mikutano, Bwana atawapa kile mnachokitarajia.
Amen.
Amina.
How many love the Lord Jesus Christ?
Wangapi wanampenda Bwana Yesu Kristo? Amina.
You know, he's the same Lord Jesus in the U.S. as in Africa.
Ni yeye yule Bwana Yesu aliye Marekani ndiye aliye Afrika. Amina.
It's the same anointing, the same Holy Spirit, the same word of the Lord, the same message that God sent us.
Ni upako ule ule, Roho Mtakatifu yule yule, neno la Bwana lile lile, ujumbe ule ule ambao Bwana alitutumia.
Amen. So God bless you richly.
Mungu awabariki sana.
We can stand to our feet and go right into the word.
Leo tukasimama kwa miguu yetu
In the scriptures, we'd like to turn to 2 Samuel chapter 7,
katika maandiko, Samueli wa pili sura ya 7
verses number 2 through 6.
mstari wa 2 mpaka wa 6.
That the king said unto Nathan the prophet, See now, I dwell in a house of cedar, but the ark of God dwelleth with curtains.
Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
And Nathan said to the king, Go, do all that is in thine heart, for the Lord is with thee.
Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
Amen. One more scripture in Acts chapter 5,
Amina. Andiko jingine moja katika Matendo sura ya 5
verses number 1 through 11.
mstari wa kwanza mpaka wa 11.
But a certain man named Ananias with Sapphira, his wife, sold a possession,
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
and kept back part of the price, his wife also being privy to it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet.
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
And Peter said unto Ananias, Why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost, and to keep back part of the price of the land?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
While it remained, was it not in thine own? And after it was sold, was it not in thine own power? Why hast thou conceived this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
And Ananias, hearing these words, fell down and gave up the ghost. And great fear came on all them that heard these things.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
I'm going to take for a title this morning. A title this morning I'm going to take
Nitachukua kichwa cha somo asubuhi hii,
of Coming Church.
Kanisa linalokuja.
May God add a blessing to the reading of his word.
Mungu naongeze baraka zake kusoma kwa neno lake.
You may be seated.
Naweza mkaketi.
A coming church.
Kanisa linalokuja.
So a message like this
Ujumbe kama huu
is a prophetic message.
ni ujumbe wa kinabii.
And in the scriptures, Luke chapter 23, Romans chapter 7,
Na katika maandiko, katika Luka 23 1 mpaka 7
and in Acts chapter 5,
na katika Matendo sura ya 5
we'll see the prophecy
tunaona unabii
of a coming church.
juu ya kanisa linalokuja.
You know, this is one of those sobering messages,
Unajua hizi ni kati ya jumbe za kina,
but it's definitely something Brother Branham was looking forward to.
lakini kitu ambacho ndugu Branham alikuwa akikitazamia,
And in one of the last messages he preached,
na moja kati ya jumbe zake za mwisho alizohubiri,
he preached it in our city, Tucson, Arizona.
alihubiri katika mji wa Tucson, Arizona,
And he takes the scripture in 2 Samuel and preaches, "What house will you build me?"
na akachukua andiko kutoka katika Samueli wa pili akihubiri ujumbe wa nyumba gani mtakayonijengea.
And this is what David's desire
Na hiyo ndio ilikuwa shauku ya Daudi,
was, to build a house
ilikuwa ni kujenga nyumba ili Bwana akae ndani yake.
for God to dwell in. And so Brother Branham takes the scripture
Branham alichukua andiko
and he entitles it, "What House Will You Build Me?"
na akaupa kichwa, nyumba gani mtakayonijengea.
Now, in that message, he makes this statement here.
Katika ujumbe huo akatoa tamshi hili hapa,
And it's very, very important
na ni muhimu sana
because it is one of the last statements that he makes
kwa kuwa ni moja kati ya maelezo ya mwisho aliyoyatoa katika kanda,
on the tape. In paragraph number 27.
katika para 27.
I know that each one of you, if you feel like I do,
Najua kila mmoja wenu kama mnajisikia navyojisikia,
I am so hungry to see the Spirit of God moving.
nina njaa sana kuona Roho wa Mungu akitembea.
I just can't hardly wait and stand it.
Ni ngumu sana hata kulingojea hilo.
So, some experiences that I've had up in the mountain just to feel that once again.
Baadhi yao wamepitia hali hiyo, na mimi nimekuwa nalo tukio hilo mlimani.
That's something that when I was first saved was so glorious to my heart.
Jambo fulani ambapo nilipookolewa kwa mara ya kwanza lilikuwa kuu sana la utukufu moyoni mwangu.
That we can come into a place and we can sit and see it among us.
Tunaweza tukakaa mahali na tukaliona hilo miongoni mwetu
That we are drying
kwamba tunakauka
as we sit here in the desert.
kadiri tunapoketi hapa katika jangwa.
I get amongst my brethren, they talk with me, I talk with them.
Na yakaa katikati ya wandugu, nazungumza nao, nao wanazungumza nami,
In a little way of watching and feeling out there with the Spirit.
Na kwa namna fulani nikitazama, nikihisi kitu fulani katika roho,
to see just the condition of that brother,
kuona hali hiyo ya huyo ndugu, kuona shida ni nini,
to see what's wrong. And I begin to feel us all reclining,
na naona tu hilo likirudi nyuma,
getting away from the Spirit.
likiondoka toka kwenye roho,
It's become too natural a thing to us.
linakuwa jambo la kimwili sana kwetu.
We must worship in the Spirit.
Lazima tuabudu katika roho.
And here Brother Branham is telling the church that he's longing for the Spirit of God
Na hapa ndugu Branham analiambia kanisa kwamba anamtazamia Roho wa Mungu atembee katikati yetu.
to be moving among us. Now there's many people, they'll say that those days are past,
Kuna watu wengi wanasema siku hizo zimepita.
that that was under the first pull or second pull.
Hiyo ilikuwa wakati wa mvuto wa kwanza, mvuto wa pili.
And they'll say that was in the early ministry of Brother Branham.
Wanasema hiyo ilikuwa ni katika kipindi cha kwanza cha huduma ya ndugu Branham.
But today we don't need the Spirit moving like that.
Lakini leo hatuhitaji Roho akitembea namna hiyo.
Well, not with this quotation here.
Lakini kwa hii nukuu hapa,
This is in the last tapes of his message.
kanda ya mwisho ya ujumbe wake, ni nabii anasema natazamia
And as a prophet, he said, I long to see the Spirit of God moving among us once again.
kuona Roho wa Mungu akitembea katikati yetu tena.
He said, I watched the church and we're drying up.
Anasema natazama kanisa, tunakauka, tunarudi nyuma,
We're reclining. And then he said, we must worship in the Spirit.
lazima tuabudu katika Roho.
And he longed
Na yeye alikuwa anangojea
to see the Spirit of God moving again.
kuona mchungaji wa kweli, baba yoyote, mama yoyote, kila Mkristo anangojea
Any father or mother, any Christian is longing for the Spirit of God to move again.
kwa Roho wa Mungu atembee tena.
Amen.
Amina.
And so he makes this statement.
Anatoa tamshi hili,
He's identifying a condition
anabainisha hiyo hali iliyopo kanisani, anaibainisha.
in the church. He's identifying it. And so he goes forward in the message, Communion.
Anaendelea katika ujumbe wa ushirika na anasema hili.
And he says this. Now this is December of 65.
Na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12 wa mwaka 65.
This is the last message he preached
Huu ni ujumbe wa mwisho aliohubiri.
on the tape. And he says this.
Katika kanda anasema hivi,
Paragraph number 59.
katika para ya 59
He says, that's the trouble of us today.
anasema hiyo ndio shida yetu leo.
What I think I'm saying, us,
Kile ninachodhani nasema sisi, mimi na kanisa,
me and the church that the Lord God has let me speak to in these last hours.
kwamba Bwana Mungu ameniacha niseme katika hizi saa za mwisho
That we believe we're living, that we believe we're in the closing time.
kwamba naamini tupo katika wakati wa kufunga.
We believe that God has given us a message.
Naamini kwamba Mungu ametupatia ujumbe
It's been ordained of God.
huo, umekusudiwa na Mungu, umethibitishwa na Mungu, umeonyeshwa na Mungu.
It's been proven by God. It's been shown of God. Now we must come to him with reverence
Hivyo lazima tuje kwake kwa unyofu na kwa upendo
and with love and with purity of heart
na kwa usafi wa moyo,
and mind and soul.
tukiwa katika nia na kwa nafsi zetu.
You know, the hour will soon arrive
Unajua saa mara itakaribia,
when right among us
itawasili moja kwa moja miongoni mwetu.
will be the Holy Spirit will speak out.
Itakuwa ni Roho Mtakatifu akizungumza,
Like in the days of Ananias and Sapphira.
kama ilivyokuwa katika siku za Anania na Safira.
Remember, see, that hour is arriving.
Kumbuka, tazama saa hiyo inawasili.
Now, you just remember that.
Sasa wewe kumbuka hilo.
The prophet tells us.
Na pia anatuambia
Now you must remember that.
hilo lazima mkumbuke
That the hour is arriving.
kwamba saa inawasili
That right among us, Ananias and Sapphira.
moja kwa moja kati yetu, Anania na Safira.
Now, there is no respect
Sasa hakuna heshima
like death.
kama mauti.
Death gets everybody's attention.
When somebody falls over dead
Mtu anapoanguka na kufa
because of something they did that was right or wrong,
kwa kile alichokifanya sahihi au makosa,
it catches everybody's attention.
hiyo inashika usikivu kwa kila mmoja.
This is why the Bible says that great fear fell upon the entire church.
Ndio sababu Biblia inasema wasiwasi mkubwa ulikuja juu ya kanisa lote.
We see that happen in Acts chapter 19 as well.
Tunaona hilo linatokea katika Matendo 19 pia.
That great fear came upon all the church.
Wasiwasi mkuu ulikuja juu ya kanisa.
Now, this fear that we're talking about
Sasa wasiwasi huu unaozungumza juu yake
is a holy fear.
ni wasiwasi mtakatifu,
It's a reverent fear.
ni hofu takatifu, hofu ya uchaji,
It's a healthy fear.
ni hofu yenye afya.
It's the fear you want to have
Hiyo ni hofu ambayo unataka uwe nayo unapolikaribia neno la Mungu.
when you approach God's word. Now, Brother Branham tells us that the greatest curse upon the church is fear.
Branham anatuambia, anasema laana kubwa juu ya kanisa ni hofu,
But that's a different fear than this fear.
lakini ni hofu tofauti na hofu hii.
When you fear that God won't keep his word,
Unapohofu kwamba Mungu hatatimiza neno lake, hiyo ni laana.
that's a curse. And Brother Branham says that it's the greatest curse upon the church.
Na nabii anasema hiyo ndio laana kuu katikati ya kanisa.
They're afraid that God won't keep his word.
Wanaogopa kwamba Mungu hatalitimiza neno lake, lakini hofu hii hapa ni hofu takatifu, ni hofu yenye afya.
But this fear here is a holy fear. It's a healthy fear. It's a reverence.
Huo ni uchaji, ni uchaji
It's a reverence that you're approaching the Most High God.
kwamba unamkaribia Mungu mtakatifu sana,
That you're coming in the presence of a living God.
kwamba unauendea uwepo wa Mungu aliye hai.
Amen. So you watch your words.
Hivyo unatazama maneno yako, tazama mawazo yako, unatazama mtazamo wako, kwa sababu unamhofu Bwana.
You watch your thoughts. You watch your attitude. Because you fear the Lord. It is the beginning of wisdom.
Huo ndio mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord, it is good for you to fear the Lord, to fear his word.
Unapomhofu Bwana ni njema kwako kumcha Mungu, kulihofu neno lake.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
So great fear fell upon the church.
Hiyo ilikuwa ni hofu kuu ilishuka juu ya kanisa.
Now, Brother Branham tells us this.
Branham anatuambia
1965, in the Message Communion.
mwaka 65 katika ujumbe wa ushirika,
So this isn't one of those quotes from 1947 or 55
hiyo ni moja kati ya nukuu toka 1900 na
that from the years gone by.
toka kwa miaka iliyopita,
But this is the last day quotation.
lakini hii ni nukuu ya siku ya mwisho, siku za mwisho
1965, he said, the hour will arrive
1965, anasema saa itawasili
that Ananias will appear again.
ambapo Anania atatokea tena.
Amen. Amen. I never take my jacket off at home. So excuse me.
Sasa maanini,
It's just a little warm in here.
kuna joto kidogo,
But this is a wholesome fear.
lakini hii ni hofu takatifu.
So what does prophecy mean? What does prophecy mean?
Je, hilo linanipa mimi unabii wa nini?
Prophecy
Unabii maana yake nini?
is the history written in advance.
Ni historia iliyoandikwa kimbele.
Amen. So you can see today what's going to happen tomorrow.
Unaweza ukaiona leo kile ambacho kitatokea kesho.
And we are prophetic people.
Na sisi ni watu wa kinabii,
We have received a prophet
tumempokea nabii ambaye angeweza kutazama mbele
who can look into the future. And so we can prepare today.
ili tujiandae leo.
We don't wait until the trouble comes.
Hatutangojea matatizo yaje, tunajiandaa sasa hivi,
We prepare now because we're people of prophecy.
kwa kuwa sisi ni watu wa unabii
And we have received the prophecy of the hour.
na tumepokea unabii wa siku hii,
And the prophecy of the hour has prepared
na unabii wa siku hii
And Sapphira would come.
Siku za Anania na Safira zitakuja.
What was those days?
Siku hiyo ilikuwaje?
Let's just go back a little bit and see what actually happened.
Turudi nyuma kidogo na tuone hasa nini kilitokea.
Ananias and his wife decided in themselves that they're going to tell Peter that they sold their property for a certain amount.
Anania na mke wake waliamua wenyewe, wataenda kumwambia Petro kwamba waliuza mali kwa kiasi fulani cha pesa.
It really wasn't even, they didn't hurt nobody.
Hilo halitamuumiza yoyote.
They didn't commit a murder or adultery.
Hiyo sio kama mauaji au uzinzi.
They didn't commit a crime like that.
Hawajafanya kosa kama hilo.
It was just a money issue.
Hiyo ni jambo la fedha tu.
It was a land deal.
Hiyo ilikuwa ni jambo la kuuza ardhi.
We'll agree between ourselves.
Tutaamua miongoni mwetu,
We're not hurting anybody.
hatutamuumiza yoyote.
And we'll just tell Peter, you go first.
Tutamwambia tu Petro,
He told his wife, you go first.
wewe, alimwambia mke wake, wewe nenda kwanza.
Or he went first.
Yeye alienda kwanza,
And then he told his wife, you come after me.
akamwambia mke wake, utanifuata.
3 hours later,
Masaa matatu baadaye,
between the two of them.
kati ya hao wawili, wakati Petro alipomwona Anania,
And when Peter saw Ananias, Ananias maybe thought,
Anania pengine aliwaza, huyu ni ndugu Petro tu,
it's just Brother Peter. He got his faults and failures.
yeye ana makosa yake na madhaifu, yeye sio mkamilifu,
He's not perfect. And just my old pastor.
ni mchungaji wangu tu, naweza nikasema nachokitaka.
I can just say what I want. But he didn't know that he was talking to the Holy Ghost.
Hakujua alikuwa anazungumza na Roho,
What he didn't know is that God saw him.
wakati alipokujua, asema Mungu alimuona
Him and his wife make a deal that didn't even hurt anybody.
hata mke wake wakifanya hilo dili, hata alikumuumiza yoyote,
It was just the amount of money.
ilikuwa ni kiasi tu cha pesa.
And God saw it.
Mungu akaona.
And when God saw it, God struck him dead.
Mungu alipoona, Mungu akampiga akafa.
3 hours later, his wife had the opportunity to repent.
Masaa matatu baadaye, mke wake akawa na nafasi ya kutubu.
His wife had the opportunity to make it right.
Mke wake alikuwa na nafasi ya kujisahihisha.
His wife had the opportunity to do what was right.
Mke wake alikuwa na nafasi kutenda kilicho sahihi, lakini aliendelea
But she went on. And the Holy Spirit saw it and called it out upon her.
na Roho Mtakatifu akaliona
And called it out upon her.
na akaita juu yake.
And Brother Branham said that they both died of a heart attack.
Branham anasema wote walikufa kwa mshtuko wa moyo.
Can I go a little bit further?
Amen. Amen.
Let me go a little bit further.
Hebu niendelee kidogo.
Here the prophet of God says this here
Hapa nabii wa Mungu anasema
about Ananias and Sapphira.
juu ya Anania na Safira.
The prophet of God said,
Je, navutiwa na kile nabii wa Mungu anachosema?
some of us, come with me this way, that way we don't lose each other.
Baadhi
Some of us, we've done worse than Ananias and Sapphira.
yetu tumetenda mabaya zaidi ya Anania na Safira,
And God didn't strike us dead.
na Mungu hajatupiga na kutuua.
All they did was lie within themselves.
Wao ilikuwa ni jambo kati yao wenyewe,
It wasn't murder, it wasn't adultery.
haikuwa mauaji, haikuwa uzinzi,
It wasn't a big sin.
haikuwa dhambi kubwa,
But God was trying to purify his church.
lakini Mungu alileta nguzo ya moto kanisani.
And the prophet God says this.
Nabii wa Mungu anasema,
He's in the meetings now in 1952.
na yupo katika mkutano sasa, ilikuwa 1962.
And while he's in the meetings, he says somebody here is playing around.
Alisema kuna mtu fulani hapa anacheza cheza,
This place here that's just as much as an unbeliever as can be.
anacheza cheza tu hapa kama vile asiyeamini anaweza kuwa.
And I hope that sometime I see who you are.
Na nadhani wakati mwingine najua ninyi ni akina nani,
I feel your spirit,
na hisi roho yenu,
and I'm going to call you right out.
nitaenda nikuite moja kwa moja,
So you just get that mark right down.
hilo lipate hilo moja kwa moja.
It's been every night since we've had the meeting.
Limekuwa kila usiku tangu tulipoanza
The
Ndugu Branham
He says, I have refrained from that a lot of times.
anasema nimejiepusha na hilo mara nyingi, lakini Petro hakufanya hivyo.
But Peter didn't do it. He told Ananias and Sapphira right where the thing they was laying.
Alimwambia Anania na Safira moja kwa moja kitu ambacho alikuwa akisema uongo.
That's right, and that hinders a whole lot too.
Hicho ndicho moja kwa moja kinachomzuia Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
So here Brother Branham is showing that he's seen this
Hapa ndugu Branham anatuambia kwamba ameona hili
happen in churches many times.
likitokea kanisani mara nyingi,
And he doesn't call it out every time.
lakini hajaliita hilo mara nyingi.
Oh, the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
What if God called out your sin every time?
Mungu anapoita dhambi yako wakati wote,
What if he called you out every time you did what was wrong?
vipi kama angalikuita kila unapokosea?
Sometimes we come to church with unrepented sins over our life.
Wakati mwingine tunakuja kanisani na dhambi zisizotubiwa maishani mwetu.
But remember, my brother, my sister, there is coming a time, according to the word of the Lord, where when you enter the house of the Lord, sin will not be able to come into our house.
Kumbuka ndugu yangu, dada yangu, unakuja wakati kulingana na neno la Bwana ambapo utaingia kwenye nyumba ya Bwana, dhambi haitaweza kuingia nyumbani mwetu.
And I'm longing for that day where there be no unbelief, no sin, no evil thinking.
Nami nalingojea na ningojea siku hiyo ambapo hakutakuwa na kutokuamini, hakuna dhambi, hakuna mawazo mabaya.
I'm longing for that day to happen in my life.
Nangojea siku hiyo maishani mwangu,
I'm longing for that day in our church where there'll be no sin entering.
nangojea siku hiyo kanisani ambapo hakutakuwa na dhambi itakayoingia.
As the prophecy said, that day will soon arrive.
Na unabii unasema siku hiyo itawasili muda sio mrefu, ipo kwenye kanda.
It's on the tape. Whether you believe it or not, it's on the tape.
Unaamini au hauamini, ipo kwenye kanda.
That hour will arrive.
Saa hiyo itawasili.
Oh, God help us.
Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
God help us. It's a coming church.
Inakuja kanisa gani?
How many wants a Holy Ghost filled church?
Kanisa lilojazwa na Roho Mtakatifu.
How many wants a real church?
Wangapi wanataka kanisa halisi?
Or do we want to continue to play church?
Je, nataka tuendelee kucheza kanisani?
Some people come to church and they don't want the preacher to preach against their sin.
Watu wanakuja kanisani hawataki kuhubiri dhidi ya dhambi zao, wanataka kuja kanisani,
They want to come to church and everybody pats them on the back.
kila mtu anapiga piga mgongoni, nakupenda, nakupenda.
I love you, I love you. You can't correct them.
Huwezi kuwasaisha, huwezi kuwaonyesha neno.
You can't show them the word. If you correct your children, they want to leave the church.
Ukiwasaisha watoto wanaondoka kanisani, ukisaisha familia zao wanataka kuondoka kanisani.
If you correct your families, they want to leave the church. But a true believer wants to hear the correction of the word.
Lakini mwamini wa kweli kusikia masahihisho ya Bwana, anataka awe sahihi mbele za Mungu.
He wants to be right before God. Amen.
Amina.
That is a real church.
Hiyo ndio kanisa halisi.
That is a real Christian.
Huyo ndio Mkristo halisi,
He can accept the correction.
atapokea masahihisho, anapokea neno la Mungu.
He can accept the word of the Lord. And it's in my life, your life, whoever's life.
Maisha yangu, maisha yako, maisha yoyote,
I want to be able to accept the correction of the word.
nataka nikubali masahihisho ya neno.
Amen.
Amina, amina.
Amen. So Brother Branham,
Ndugu Branham,
can I see how long I've been up here? Sorry. I want to teach you. Brother Branham is now giving an example of this Ananias and Sapphira.
Branham anatoa mfano wa Anania na Safira
In God's provided way.
katika ujumbe wa njia iliyotolewa na Mungu.
The prophet of God says this: Peter and John was ignorant and unlearned men.
Nabii wa Mungu anasema hivi, Petro na Yohana walikuwa ni watu wasiokuwa na kisomo.
The Bible says that they were ignorant and unlearned.
Biblia inasema walikuwa ni watu ambao hawakuwa wamesoma,
But they had to take notice to them that they had been with Jesus.
lakini walitambua kwamba hao walikuwa na Yesu.
That's the main thing.
Hiyo ndio jambo la muhimu.
They had enough faith to heal a man at the gate of Beautiful.
Walikuwa na imani ya kutosha kumponya mtu katika mlango uitwao Mzuri.
Peter had enough power of God in him to tell Ananias, you're lying.
Petro alikuwa na nguvu za kutosha za Mungu kumwambia Anania, ulikuwa unasema uongo.
That's right, he kept back that money. And Sapphira, you did the same thing.
Hiyo ni sawa, ulishikilia sehemu ya fedha na Safira ulifanya jambo lile lile.
Scared them so bad
Hilo liliwatishia sana,
they had a heart attack and died.
Nabii wa Mungu anasema mwaka 59,
He says a little fuss will come in the church,
anasema mbishano mdogo utakuja kanisani katika maskani ya Branham.
in the Branham Tabernacle. I'm at home, I can talk about it now.
Nipo nyumbani, naweza nikazungumza juu yake sasa,
And they'll form a little clique.
na kutakuwa na jambo fulani,
And one get on one side and one on the other.
mmoja akiingia upande huu, mwingine upande ule.
Is that contending for the faith
Je, huko ndiko kuishindania imani
that was once delivered to the saints?
ambayo ilitolewa mara moja kwa watakatifu?
Does that sound like the apostolic doctrine?
Je, hilo linaonekana kuwa ni fundisho la kimitume?
No, sir, brother, they had an Ananias and Sapphira case.
Hapana, walikuwa na hiyo kesi ya Anania na Safira.
God is still the same God.
Mungu bado ni Mungu yule yule.
Amen. So here, this is the prophet of the Lord
Amina. Huyu ni nabii wa Mungu akituonyesha
showing us that this Ananias and Sapphira
kwamba huyu Anania na Safira,
is, it calls for us
hiyo ni mfano kwetu
to live a life that is more sincere.
kuishi maisha ambayo ni manyofu zaidi.
That word sincere means without pretense.
Unyofu maana yake bila kujifanya.
And the angel of the Lord told Brother Branham, if you can be more sincere.
Malaika wa Mungu akamwambia Ibrahimu, ukiwa mnyofu zaidi, unyofu sio gharama,
Sincerity is not a gift. It's a character issue.
ni tabia.
You can look sincere.
Unaweza ukapoteza unyofu,
And you can do things that other Christians are doing.
unaweza ukafanya vitu ambavyo Wakristo wengine wanafanya,
And you might even be saying the things that are right.
hata unaweza ukasema vitu ambavyo ni sahihi,
But if your heart is not sincere,
lakini kama moyo wako sio mnyofu, bado sio sawa.
then you're still not right. I can preach the gospel.
Naweza nikahubiri Injili, naweza nikawekea mikono wagonjwa, naweza nikawapa maskini, na bado nisiwe mnyofu.
I can lay hands on the sick. I can give to the poor and still not be sincere. Sincerity is on you.
Unyofu ni juu yako,
It's between you and God.
ni kati yako wewe na Mungu.
Now you can raise your hand and you can sing the praises of the Lord.
Unaweza kainua mikono, unaweza ukaimba sifa za Bwana,
But we want to raise our hand and sing the praises of the Lord with all the sincerity of our heart.
lakini nataka tuinue mikono na kuimba sifa za Bwana unyofu wote wa moyo wetu.
And we want to be more sincere.
Pia ambayo inapaswa kuwa mnyofu zaidi.
This little testimony here
Huu ushuhuda mdogo hapa
is a sincerity question.
ni swala la unyofu.
Ananias and Sapphira are come to church.
Anania na Safira walikuja kanisani.
Let's move forward just a little bit.
Tuende mbele tuone zaidi.
Amen.
Amina.
We got the power on the mics, but not on the fans.
Tuna nguvu, hatuwezi kuzimia.
I don't have to interpret that. Sorry. Excuse me. God bless you.
Sitakuuliza tafsiri. Na pia Mungu anasema hivi, mwaka 65
And the message, does God change his mind?
katika ujumbe wa Je, Mungu hubadili nia yake?
Now look, I don't want to criticize. I love you.
Sasa tazama, sitaki kukosoa, ninawapenda.
Genuine, true love always is corrective.
Na upendo halisi wa kweli wakati wote unasahihisha.
Now, we're missing Christ in our church.
Sasa tunamkosa Kristo kwenye kanisa letu.
We're missing Christ amongst our Pentecostal people,
Tunamkosa Kristo miongoni mwa watu wetu wa Kipentekoste, ndugu zetu na dada zetu.
our brothers and our sisters. There's something wrong.
Kuna kitu fulani makosa.
The old-fashioned prayer meeting.
Mikutano ya mtindo wa kale ya maombi
They used to have it all day and all night. They don't have them no more.
walikuwa nayo usiku na mchana, hiyo hawanayo tena.
Women used to wear long hair. They don't do it anymore.
Wanawake walikuwa na nywele ndefu, hawana hizo tena.
It used to be a disgrace for women to paint and use paint back in the early days.
Ilikuwa ni aibu kwa mwanamke kuwa na kucha zilizopakwa
Something went wrong.
na kucha zilizopakwa na vitu katika siku za nyuma. Kitu fulani kimekwenda vibaya.
Nothing wrong with Christ.
Hakuna kibaya kwa Kristo.
Something went wrong. Something is somewhere.
Kuna kitu fulani makosa mahali fulani.
The pulpit wouldn't have permitted such a thing as that.
Mimbara isingeweza kuruhusu kitu kama hicho.
See, the crisis is on and we're missing something.
Ona, Kristo kuna kitu fulani anakikosa.
We're missing power that we ought to have.
Tunazikosa nguvu tulizopaswa kuwa nazo.
I think when our church got out on this great organizational spree,
Nadhani Baadhi walikuwa wanataka watende makubwa kuliko wengine,
Had to have bigger churches and better class of people.
wawe na makanisa makubwa na tabaka bora la watu.
So Brother Branham is telling us, we're missing that power.
Branham anatuambia tunaikosa hiyo nguvu.
Now, you just want a regular church.
Sio katika kanisa la kawaida.
You just want people to come to your church.
Tunataka watu waende kanisani, hakuna mtu anayebadilika, hakuna mtu anayezaliwa mara ya pili, hakuna anayepokea Roho Mtakatifu.
Nobody changes. Nobody's born again. Nobody receives the Holy Ghost. You can have that.
Unaweza ukawa na hilo, lakini ukitaka kanisa halisi, rudi kwenye Biblia, rudi kwenye ujumbe.
But if you want a real church, you got to go back to the Bible, back to the message. And there is coming a real church.
Kunakuja kanisa halisi,
Because God sent us a real message.
kwa kuwa Mungu ametutumia ujumbe halisi,
A message with power.
ujumbe wenye nguvu, ujumbe wenye uzima, ujumbe
A message with life. A message that God sent.
ambao Mungu aliutuma,
And there's coming a true church.
na unakuja kwenye kanisa la kweli.
Man, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Lord, send us some cool air in here.
Mungu tutumie hewa nzuri hapa, tuamshe Bwana, tufundishe, fungua macho yetu Bwana, tuamshe kwenye neno.
Help us out, Lord. Wake us up, Lord Jesus. Open up our eyes, Lord. Wake us up to the word. We're coming to a body change.
Tunafikia badiliko ya mwili, tunafikia unyakuo,
We're coming to a rapture. Coming to the coming of the Lord.
tunafikia kuja kwa Bwana.
It is the hour for the word of the Lord to be made flesh again.
Hii ndio saa kwa neno la Mungu lifanye mwili.
It is the hour for a real church, a true church.
Hii ndio saa kwa kanisa, kanisa la kweli.
It might only be 5 people.
Naweza kwa watu watano, naweza kwa watu 10, naweza kwa watu wachache, lakini nataka niwe mmoja wao, nataka niwe mmoja wao.
It might only be 10 people. It might just be a few people. But I want to be one of them. I want to be one of them. Lord, make me a real pastor.
Bwana, nifanye mchungaji, Bwana,
Lord, make me a real deacon.
nifanye shemasi, Bwana,
Lord, make me a real housewife.
nifanye mke mzuri,
A real Christian.
Kristo wa kweli.
Amen.
Amina,
Amen.
amina.
The prophet God says that the churches have lost their respect.
Nabii anasema makanisa wamepoteza heshima yao.
He said that in the message once more.
Anasema katika ujumbe mara hii tena,
The church has long lost its respect.
anasema kanisa muda mrefu limepoteza heshima yake,
Not because that God has failed.
sio kwa sababu Mungu ameshindwa,
God has failed the church.
kwamba Mungu ameshindwa kufanya kanisani,
But the church has failed God.
lakini kanisa limemwangusha Mungu.
We compromise the things of the world.
Tunapatana juu ya vitu vya ulimwengu.
Amen.
Amina.
Now, praise the Lord.
Sasa Bwana asifiwe.
Let's talk about this coming church just for a moment.
Tuzungumzie kanisa linalokuja kwa muda kidogo.
The prophet God says this here
Nabii wa Mungu anasema hivi hapa katika ujumbe wa kufanya wana mamlaka sehemu ya pili, mwaka 60, anasema hapa,
in adoption number 2. 1960, he says this here. The church is supposed to be predestinated unto the adoption of children,
kanisa lapaswa kuwa limekusudiwa kimbele kufanya wana na mamlaka,
where God can take a man and adopt him into the family
ambapo Mungu atamchukua mtu na kumfanya mwana mwenye mamlaka ndani ya familia na kumpatia kitu fulani,
and give him something. That first try that and see if it's right.
na kwanza kujaribu kuona kama hilo ni sahihi.
The Bible says to try the Spirit.
Biblia inasema sijaribuni, jaribuni hiyo roho.
This man claims a certain thing.
Mtu huyu anadai kitu fulani, ijaribu uone kama ni sahihi, atembea nayo,
Try it and see if it's right. Move right with it. Then you're going to see the church of God.
aendelee uone kanisa la Mungu, tembea moja kwa moja nalo, ndipo useme Bwana, tutumie sisi kitu kingine.
Just move right with it. Then say, Lord, send us something else. Keep moving.
Endelea kutembea, endelea tu kutembea
Just keep moving till every fellow takes his place.
mpaka kila jamaa amechukua mahali pake,
Then you're going to see the church of God
ndipo utakwenda kuliona kanisa la Mungu likianza kukaa mahali pake.
begin to get its place. Then is when the Philistines will go backing up.
Ndipo ambapo Wafilistini watarudi nyuma,
The shorts will go off, the hair will grow down.
kaptura zitaondoka na nywele zitashuka,
Faces will be washed.
nyuso zitaoshwa.
That's right.
Hiyo ni sawa.
When the church begins to get into its mighty power,
Wakati Tutakuwa na kina Anania na Safira, baadhi yao wachache.
A few of them, yes, sir, you'll see when that holy church stands together in its power.
Ndio tutaona ile wakati kanisa takatifu litakaposimama katika nguvu zake.
Let me ask you a question.
Hebu niwaulize swali,
What if in your local church
vipi katika kanisa lako la nyumbani kuna kesi chache wakina Anania na Safira?
you had a few cases of Ananias and Sapphira? Do you think that would wake you up?
Unadhani hilo litakuamsha?
Would it?
Je, litakuamsha?
It's a question.
Hilo ni swali.
If a few cases
Kama kuna kesi chache
of death on the spot
za mauti ya moja kwa moja
because sin had entered into the church,
kwa sababu dhambi imeingia kanisani,
do you think that will change your prayer life,
je, unadhani itabadili maisha yako ya maombi, huduma yako, namna unavyodhani,
your ministry, the way you sing, the way you come to the house of the Lord?
namna unavyokuja kanisani?
Now, I thank the Lord that we're sincere.
Mwambie Bwana, uwe mwaminifu, mnyofu.
But if something like this happens,
Kama kitu kama hiki kikitokea, tutakuwa wanyofu zaidi.
we will be more sincere. Oh, yeah.
Ndio,
We will be more sincere.
tutakuwa wanyofu zaidi.
Yes, sir.
Ndio
A few cases like that.
kesi chache kama hizo.
The prophet of God tells us in the message, adoption or paradox.
Nabii wa Mungu anatuambia katika huo ujumbe wa kitendawili,
I've often wanted to come into a church.
wakati wote nimetamani kuja kanisani,
I long to see it.
nimengojea kuliona hilo.
I guess where I can walk into the back door, the front door,
Nadhani wakati nitakapoingia katika mlango wa mbele au mlango wa nyuma,
wherever it was, and look across the audience
popote nilipo, na nikatazama wasikilizaji
and see a perfect church,
na kuliona kanisa kamilifu, wote katika utaratibu,
all in order. Sin couldn't stay there.
dhambi isingeweza kukaa mle.
No, the Spirit would call it out, you see.
Hapana, Roho angeita moja kwa moja, unaona,
It just couldn't stay.
isingeweza tu kukaa
Like Ananias and Sapphira.
kama Anania na Safira.
He just couldn't do it.
Huwezi tu kufanya hivyo,
There'll be no sin in that group.
hakutakuwa na dhambi kwenye kundi hilo.
No, sir.
Hapana, Bwana.
The Spirit will quickly speak it like that.
Roho Mtakatifu haraka angezungumza namna hiyo, haijalishi ilikuwa nini, vile ilivyo ndogo imelikuwa.
No matter what it was. How little it would be. Women and men sitting there under the power of the Holy Spirit.
Wanawake na wanaume wakiketi katika nguvu za Roho Mtakatifu,
The Spirit of God moving perfectly.
Roho wa Mungu akitembea kikamilifu.
If someone had done something wrong in the congregation,
Kama kuna mtu amefanya kitu fulani kibaya ndani ya kusanyiko,
they would come quickly and confess it.
wangekuja kwa haraka na kutubu.
The Spirit got a hold of it to confess it.
Roho Mtakatifu angewashikilia watubu,
Because they know right then it's going to be called.
kwa sababu anajua moja kwa moja hilo litaitwa.
That's right.
Hilo ni sawa.
That's the church of the living God.
Hilo ndo kanisa la Mungu aliye hai.
How my own poor heart
Jinsi ambavyo moyo wangu mdogo sasa unazeeka,
now it's getting old. How I long to stand and see a church.
vile nilivyongojea kuliona hili kanisa,
A church like that.
kanisa kama hilo, pengine na natumaini
I may yet, I hope to. Perfect works of God without sin.
kazi kamilifu za Mungu bila dhambi.
Brother Branham said, I long to see a church like that.
Ndugu anasema nimengojea kuona kanisa kama hilo kwa moyo wangu mwenyewe,
My own heart long to see a church perfectly in order.
nangojea kuliona kanisa limekaa kwenye utaratibu,
No sin in the camp.
Kuna wanamuziki wengi, lakini mimi ndio yule bora.
but I'm the best. Oh, you don't have to say amen. It's all right.
Hata msiposema amina ni sawa.
It's still the truth.
Bora ni ukweli.
There's some good preachers in this church. There's some good preachers in this church.
Kuna wahubiri wazuri kanisani, lakini mimi ndio mhubiri bora.
But I'm the best preacher. God sees you, my brother.
Mungu anakuona ndugu yangu, Mungu anakuona dada yangu.
God sees you, my sister. Every praise you give him.
Kila sifa unayompatia,
If you're just looking around to see who's watching you, you're not worshiping yet.
hata ukitazama nani anayekuangalia, hujamwabudu bado.
We didn't come here to look at one another.
Hatujaja kuangalia wengine, tumekuja kumwabudu
We came here to worship the Lord. We look up to him. We give him the praise.
Tukimsujudia, tunampa sifa.
He sees our heart.
Anaona mioyo yetu, anaona shauku yetu, anaona nia zetu, anajua.
He sees our motive. He sees our objective. He knows. And I'm longing for it.
Nangojea hilo,
I'm longing for my sermons to be with the utmost sincerity.
nangojea ibada zangu ziwe za unyofu zaidi,
I'm longing for my missionary work to be with the utmost sincerity.
nangojea ibada zangu za umishonari ziwe za unyofu zaidi,
I'm longing for my ministry to be with the utmost sincerity.
nangojea huduma yangu iwe ya unyofu zaidi,
Because there is coming a time where the pastors are true, the believers are true, the deacons are true, the entire church is true.
kwa sababu inakuja kanisa ambapo wachungaji ni wa kweli, waaminio ni wa kweli, mashemasi ni wa kweli, kanisa lote ni la kweli.
There is coming a church.
Kunakuja kanisa.
Can I take 10 more minutes?
Naweza nikachukua dakika 10 zaidi.
How many says I can have 10 more minutes?
Hebu niseme mtanipa dakika 10 zaidi.
10, 20, 30, 40, 50, 60.
10, 20, 30, 40.
Thank you.
Asante.
Thank you. Asante, asante, asante.
Asante. Asante.
A coming church.
Kanisa linalokuja.
The prophet longed to see.
Na pia alikuwa anangojea kuona.
Oh my.
Oh jamani.
If he came into my tabernacle there in Tucson,
Kama akija kwenye maskani yangu kule Tucson,
if he came in through the back door of my church,
akija kwenye malango ya nyuma ya kanisa, akalitazama kanisa langu,
if he looked over my church, I want him to say, yes, well done.
nataka aseme vema, ametendeka vizuri.
That is my message.
Huo ndio ujumbe wangu.
Preach it, my son.
Kuhubiri mwanangu, endelea kuhubiri.
Preach it. Keep preaching it. Amen.
Amina.
Come on now. The prophet God says here in the message, presuming,
Katika ujumbe wa kudhania katika page 297, lazima tulidumishe neno la Mungu.
paragraph 297, we must keep the word of God. Don't presume nothing. Just don't take it for granted.
Usiwazie tu chochote, wala usilichukulie vibaya.
Don't venture out when you haven't got authority to.
Usiende huko na usijazilie bila kuwa na mamlaka.
The thing to do is to stay there and wait.
Jambo la kufanya baki pale ungojee.
If it's 10 days or 20 days,
Kama ni siku 10, siku 20, miaka 10, chochote hicho,
10 years, whatever it is, until you are dead positive and the word witnesses itself back,
mpaka umekufa kabisa na neno linathibitisha lenyewe hilo,
that is so, then you're right.
hapo ndipo utaona.
Ningependa kuliona,
I wish I could see it.
natamani ningeliona.
That's what the prophet said.
Nabii anasema hilo kanisa ambalo napenda kuliona kabla sijalala mauti.
That's the church that I'd like to see before I die. Lord, let me see a church without spot, without wrinkle, no sin, no sin, no unbelief, total sincerity.
Bwana, hebu nione kanisa halina doa wala wala, hakuna dhambi, hakuna kutokuamini, kuna unyofu.
A true church, a real church, a true pastor, a real pastor, a true minister, a real minister.
Kanisa la kweli, kanisa mchungaji wa kweli, mchungaji wa kweli, mhudumu wa kweli, mhudumu wa kweli, mnyofu.
Hallelujah.
Haleluya.
I have four more quotes, four more.
Nina nukuu nne zaidi
In perseverance.
katika ujumbe wa kung'ang'ania.
Now he said in the church to keep the church in line with the word.
Sasa tunasema kanisani, liweke kanisa katika neno.
What?
Nini?
Apostles, prophets, teachers, pastors, evangelists, officers of the church.
Mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, ofisi za kanisa
God sent, not man called.
zilizotumwa na Mungu, sio walioitwa na mwanadamu, waliotumwa na Mungu, watu waliovuviwa kulidumisha kanisa katika unyooka, katika kunyooka.
God sent inspired men to keep the church lined up. Now what is it?
Hilo ni nini?
Gifts of the Spirit in the church.
Vipawa vya Roho kanisani, sio kundi la washupavu,
Not a bunch of fanaticism, but truly gifts of the Spirit in the church.
lakini karama za kweli, karama za Roho kanisani.
That's right. Keeping the church.
Sahihi wakilidumisha kanisa
If a real church was ordained of God,
kama kanisa la kweli lililowekwa katika utaratibu na Mungu,
really filled with the Holy Spirit,
limejazwa kikweli na Roho Mtakatifu.
if sin would appear in the church,
Kama dhambi ingalionekana kanisani,
it'd be another like Ananias and Sapphira.
ingekuwa nyingine kama ya Anania na Safira.
With a real church, I'd like to walk into one.
Ukiwa na kanisa la kweli, nataka nitembee kwenye moja,
See all the women and men under the power of the Holy Spirit.
ona wanawake na wanaume chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Don't you want to see that?
Utaona hiyo?
Don't you want to see that?
Sio utaki kuona hilo, ambapo kila mtu, sio tu wachache, sio tu viongozi, hata wadogo, wakubwa,
Where everybody, not just a few, not just the leaders, but even the little ones, the big ones, the young ones, the old ones.
hata wazee. Wakati mwingine Marekani wao wanasema maiki,
But they wouldn't do that here. No, not.
lakini hawatafanya hapa.
Hallelujah.
Amina.
He's still the same God.
Bado ni Mungu yule yule.
Now, if the Lord struck Ananias and Sapphira dead
Sasa kama Bwana aliwapiga Anania na Safira wakafa moja kwa moja pale pale
on the spot for a crime that wasn't even against a brother or a sister,
kwa kosa ambalo alikuwa hata dhidi ya ndugu au dada,
they simply agreed between themselves
ni makubaliano tu kati yao wenyewe.
and they lied to the Holy Ghost.
Walimdanganya Roho Mtakatifu
And the Holy Ghost struck them dead.
na Roho Mtakatifu akawapiga wakafa.
And when that happened, everybody woke up.
Lilipotokea, kila mmoja akaamka
And great fear fell upon all the people.
na hofu ikaja juu ya watu.
I'm asking the Lord Jesus to give me that great in the name of the Lord.
Namuomba Bwana Yesu mjaribu katika jina la Bwana.
Amen. Let us pray.
Amina. Tuombe.
Heavenly Father, thank you for your word this morning.
Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako asubuhi hii.
Thank you for the Holy Spirit that's with us.
Asante kwa Roho Mtakatifu aliye pamoja nasi.
Oh God, we heard the word that has been spoken.
Ee Mungu, umesikia maneno tuliyoyanena.
And Father, we desire,
Baba, tuna shauku, Ee Mungu,
oh God, to be a real believer,
kuwa mwaminio halisi,
that we can stand before the Son of Man.
ili tuweze kusimama mbele ya mwana wa Adamu.
Oh, pray that you would be worthy
Tunaomba kwamba ile itakuwa la thamani,
to be able to stand before the Son of Man.
tutastahili kusimama mbele ya mwana wa Adamu.
What if the Old Testament prophets,
Vipi kama manabii wa Agano la Kale?
what if the Apostle Paul would come into our assemblies?
Vipi kama Mtume Paulo angekuja kwenye mikutano yetu?
Would he say amen to what we're doing?
Je, angesema amina kwa kile tunachokifanya?
What
Amina. Tukiwa na vichwa vyetu vimeinamishwa,
I want to ask you if you want me to pray for you right in your seat,
nataka ni waombe, kama mkitaka mimi niwaombee hapo hapo ulipoketi, ili Bwana Yesu
that the Lord Jesus will make you a real church,
akufanye wewe kanisa halisi, bibi harusi halisi wa Kristo.
a real bride of Christ. Why don't you raise your hands to him?
Je, unaweza ukamwinulia mkono?
What if you're a minister?
Vipi kama ni wahudumu?
God called you to be a minister, but you need to be more sincere with your ministry.
Mungu alikuita wewe mhudumu, lakini unataka kuwa mnyofu kwa huduma yako.
What about the way we give? We give our singing and our